Imekuwa sasa hivi hatuhofu, hatuogopi siku ya kufa na wala hatuogopi siku ya kurejeshwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kigezo ya kuwa hatuogopi, angalia masherehe yetu ya harusi, angalia starehe mbalimbali, vile vile angalia michezo ilikuwemo sasa hivi mpaka michezo ya kucheza mpira. Hii yote yaonesha kwamba hatuogopi siku ambao tutarejeshwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Sherehe ngapi siku hizi zinakuwa zina mambo ya mchukizo Allah subhanahu wa ta'ala, mambo mbalimbali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hawayataki, ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, lazima haya tuyahofie na kuweza kujitenga nayo, hususa ni harusi ambazo zinafanyika katika siku za Ijumaa, siku ambayo ni siku tukufu, ni siku nzito, ni siku maarufu katika wiki, lakini imekuwa hatuhofii, hatumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Harusi ambazo zinafanyika imekuwa maasi mbalimbali yamo, utakuta humo humo kwenye harusi hizo hizo ambazo zinafanyika, tena maskini ni siku tukufu ya Ijumaa, watu wanapiga mazogo yasiyoeleweka kama mbwa aliobubwa wakawa mipunda. Watu wanapiga mingoma na kupiga midufu mingi, minyimbo mbalimbali, eti na ndo harusi ya Waislamu. Yaani sasa hivi imekuwa hutofautishi, hii ni harusi ya Waislamu, hii ni harusi ya Kikristo. Na unaweza kushangaa mpaka harusi za Kiislamu zikawa mbaya kabisa, zenye kuchukiza kwa Allah, zikawashinda staha wa Kristo. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, lazima haya tuyakumbuke na kuweza kujitenga nayo, yasionekane katika shughuli zetu, yasionekane katika harakati zetu za kidunia, ili tukapate salama siku ambayo tutarejeshwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala, tuweze kupata salama. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi ambao mnaoamini, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, na kila nafsi iangalie kitu gani imetanguliza mbele kwa ajili ya kesho. Je, vipi sisi tunamwogopa Allah? La kwanza. Alafu tukiangalia matendo yetu tuliofanya, kitu gani ambacho tumekitanguliza, kitu gani cha kheri ambacho tumetanguliza kwa ajili ya kesho, chende kitatufae siku ambayo, chende kikatufawe siku ambayo turjauna ila Allah, tutarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nani kati yetu? Kila mmoja asimwangalie mwenzake na kumfikiria, lazima ajiulize, mimi kwanza, mimi ninaongea haya au wewe unanisikiliza, tumeandaa kitu gani kwa ajili ya kesho?
Wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum, na wala musiwe kama wale waliomsahau Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tukazisahaulisha nafsi zao. Tukiulizana sisi hatujakuwa kama hao, na Allah tayari ashatusahaulisha nafsi zetu vile vile. Ulaika humul fasiqun, au ni watu mafasik kabisa. Ulaika humul fasiqun. Tukiulizana vipi sisi katika maharusi yetu hatujakuwa kama watu waovu ambao wamemsahau Allah, naye Allah akawazisahaulisha nyoyo zao. Vipi tukiulizana, tuangalie jinsi ya ulimwengu ulivyoharibika, ikiwemo Tanzania, vile vile Zanzibar. Tayari Zanzibar ambayo inajulikana duniani kwamba ni nchi ya Kiislamu, mna Waislamu wengi mashallah, inajulikana kitaifa kwamba Zanzibar kuna Waislamu, kuna wacha Allah, kuna wachaji wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Iangalie Zanzibar leo ilivyochafuka. Wallahi aje mtu leo kutoka Oman aje angalie Zanzibar inavyosifikana huko, halafu aje kuangalia leo Zanzibar yetu ilivyo, atashangaa ka ndo Zanzibar hii inasikia inasifikana hii. Ukiangalia harusi zao nyang'anyanga, ukiangalia madukani masanamu yamerisana na watu ko, ukiangalia makanisa usiseme. Zanzibar gani? Wala pombe, sijui sehemu zenye mabaa au sio mabaya, au sio mabaa au ni mabaya, ashachafuka na waenenda tu kama kwa mchafu. Kwa nchi yetu sasa hivi ni ya kusikitisha sana. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, lazima tuangalie, lakini kabla hatujaiongelea Zanzibar yote kiujumla, kwanza tuje ndani ya mtaa wetu wa Kilindi, katika kaskazini mwa kisiwa cha Unguja muna kijiji kimoja kinaitwa Kilindi. Sasa hii Kilindi yetu leo inshallah ndo tutakao kwanza kuizungumzia. Na Kilindi hii imekuwa inasifikana sana kwa mambo ya dini. Alhamdulillah, tashukuru juu ya hilo. Lakini ukiangalia mambo yenye kufanyika Kilindi sasa hivi na pale zamani imekuwa ni tofauti. Zamani, zama za wazee wetu, ilikuwa kusikia Kilindi mtu kakamatiwa, ni jambo geni, ni jambo la kushangaza na ni jambo la kustaajabiwa na watu. Lakini siku hizi imekuwa tunaozeshana sisi wa Kilindi ndoa za kukamatia, na mashehe ndo jambo hili wanalisimamia. Shehe tunaambiwa ni kioo cha jamii, lakini shehe gani wa Kilindi sasa hivi awe ni kioo cha jamii, jamii iweze kufaidika? Angalia mambo anayofanya mashehe wa Kilindi, alafu na sisi ambao hatuna elimu ndio tunaiga, kwa sababu wale ni mashehe wetu. Kwa wataka walifanya wao, sisi ndo tunaiga. Sasa hivi mashehe wa Kilindi ndo wamesimamia jambo zima la ndoa ya kukamatiwa. Hapa ndo napopata kupazungumza hapa. Ndoa ambayo ni haramu, ndoa ambayo haijulikani, ndoa ambayo ina mambo machafu mbalimbali, wala ndoa hii haina baraka. Subhanallah. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Na nikisema ndoa kukamatiwa, kuna wengine hawajui nini maana kukamatia, au kamkamatia mtu yule alafu akampelekea. Hapana, maana wakamatiwa, nisikilize nikufahamishe kukamatia. Yawezekana wewe unanisikiliza hujui maana kukamatia, ila sifikiri kama hujui, maana wengi wao jambo hili wanalijua. Na vijana sasa hivi imekuwa wanasema, mimi kama mtu hataki kuniozesha mwanawe, namtia mimba au nampa mimba tu, nikishampa mimba au watanipa wenyewe. Kwa sasa hivi vijana wengi wanaopitia hivyo, akijiona maisha ya shamsidi anaenda kumkamata mwanamke, anasema hapa lazima nitaozeshwa, nikiozeshwa nimeshatoka, sio alikuwa hataki kunipa hawa, hapa nimeshapita. Ndo mpaka kijana anafika kusa, mimi akiwa hataki kuniozesha nampa mimba tu au namtia mimba tu, nikishamtia mimba atanipa wenyewe hao. Imekuwa ni jambo la kawaida na kweli. Kwa hiyo baba na mama wanafurahia mtoto wao wa kike anapopata mimba, wanasema si atamuoa, midamu atamuoa, amekwisha hayo, yamekwisha kwa Allah, hayajesha. Wewe si unaona amekwisha, basi hayo kwa Allah hayajesha. Qala Allahu Taala, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma miata jalda. Allah mtukufu amesema, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume wapigeni kila mmoja minhuma miata jalda, bakora wapigwe fimbo 100. Angalia leo sheria zetu tukiziangalia, sheria hii inapitishwa leo imekuwa kinyume nyume. Baada ya kupigwa anaozeshwa mtu, maana anaozeshwa huu hataki kuozeshwa, huu kaoza kabisa, ye mwenyewe ashaoza, alafu unaenda kumuozesha, unamzidisha kumuozesha, anazidi kuoza, hafai, nyanga nyanga, anatoa harufu Alafu ndoa hizi mashehe wa Kilindi wanaenda kuzishughulikia. Yani hatari. Yani leo hii ninapozungumza hivi, Kilindi tayari imeshapita ndoa, lakini ndoa hiyo nyang'anyanga haijulikani ya kukamatia, na mashehe wetu tayari wanatuozesha. Sasa nikueleweshe kukamatia ndo kitu gani? Kukamatiwa ni mtu kwenda kumharibu mwanamke wa watu halafu akaozeshwa. Ndiyo jambo ambalo twalizungumza leo, ndo tunasema jambo la kukamatiwa. Waislamu wa kijiji cha Kilindi, lazima hali ibadilike, turejesheni hali yetu kama mwanzo. Mbona wazee wetu kipa historia zao walikuwa hapo wazuri kwa sunna, kwa kuifuata dini ya Kiislamu. Hamna mambo ya kiubole ubole. Matimu ya mipira Kilindi alikuwepo, hayapo. Lakini angalia sasa hivi mitimu ya mipira ilivyojaa ndani ya kijiji chetu cha Kilindi. Alafu ndo akitoka huko naenda Zanzibar, kuna kijiji kimoja kinaitwa Kilindi, wanasifikana wale kwa dini. Njoo angalie Kilindi yenyewe inavyosifikana sasa, angalie ilivyo tofauti kabisa na inavyosifikana. Lazima tuangalie haya mambo. Alafu jambo jingine, iwe ndoa imepita kihalali wa ima kiharamu, popote ilivyopita ndoa tayari itakuwa inajulikana. Sasa yale mambo ambayo yanafanyika kwenye ndoa, mambo ambayo yanafanyika kwenye ndoa hususan siku ile ya kwenda kumchukua mwanamke bibi harusi kwenda kumpeleka kwa bwana harusi.
Vijana mbalimbali wanavyopiga zogo ambalo halieleweki la matusi. Matusi yani hatari, haistahiki hata kuyasema sehemu kama jai hapa, lakini kwa vile tunataka kutoa faida lazima tutasema. Vijana wanathubutu kusema kwamba tumempata jampata, tumempata, mazogo kibao. Wanafika wanathubutu kusema uongo hauna meno. Shajua kitu gani? Subhanallah. Alafu eti ni Waislamu tena hao wanatoka Kilindi, na bendera ya mambo hayo ni kilemba, vilemba ambavyo walikuwa kivaa wenzetu masahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio bendera inanyanyuliwa juu pale, inapeperuka kilemba, mashaallah, kinapendeza, ndio kinanyanyuliwa juu, watu wa mwenye gari, uongo hauna meno, mazao kibao ya kusikitisha maskini. Lakini jamii zetu za Kilindi zimeyakamata mambo haya. Angalia Kilindi hii, mna watoto wa zinaa wangapi? Kilindi hii mna watu ambao wanaitwa ni mashoga. Angalieni jinsi Kilindi yetu ilivyoharibika. Miongoni mwa mambo ambayo yachukizao katika sherehe ya ndoa au katika sherehe ya harusi ni kama ifuatavyo. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, katika jumla ya mambo yenye kuchukiza katika sherehe ya ndoa ni kama ifuatavyo: kuzidi kwa ala, yani kuzidi kwa muziki, kwa ala za muziki na nyimbo mbalimbali, na nyimbo mbaya chafu ambazo hazipendezi, nyimbo za matusi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, nyimbo ambazo zenye kuchochea hisia za chuki na ngono. Vipi nyimbo kama hizi mtu asipate matamanio ya kwenda kufanya ngono, ya kwenda kufanya zinaa? Na mtu akimzini mtu ndo anakamatiwa, ndoa za kukamatiwa inakuwa hazimalizi ndani ya Kilindi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, sherehe ambazo, nyimbo ambazo zenye kuimbwa na watu waliobobea katika masia, watu waliobobea katika maasi. Kisha kibaya zaidi ni ule mchanganyiko wa wanawake na wanaume ndani ya harusi. Haya yanatokea sana. Umo umo utakuta watu wanakobeana. Harusi za Kiislamu hizo zinazofanyika ndani ya kijiji cha Kilindi. Kweli hapa imani tupo nayo?